Ni mchango. Tukiongea mengine mazuri bila kutoa fedha, tutakuwa bado hatujaweza kukamilisha lengo letu la leo.
Kabisa. Na ukiangalia mheshimiwa, hesabu zile umeziona zinashuka vizuri, yaani sio 10 tena, inashuka.
Na nimeona na mimi ndugu zangu niwaunge mkono kwa siku ya leo.
Safi.
Wakati ninakuja nyumbani nilikuwa nimejipanga kidogo kwa kiasi kidogo,
Si Roho Mtakatifu anasemaga kila dakika anakukumbusha.
lakini baada ya mahubiri yaliyofanyika hapa, baada ya upako uliopata siku ya leo, na mimi kile kiwango chokuwa nikipanga nimekiongeza kidogo.
Safi sana. Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, mimi na familia yangu tutatoa shilingi 1,000,000.
Milioni 1 jamani, makofi mengi sana. Ndio.
Na sasa hivi ninapunguza kwa kutoa shilingi 500,000.
500,000, makofi mengi sana. 500,000, makofi mengi sana. Jamani, makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Niwashukuruni, na huu ni mwanzo na tutaendelea. Ikiwepo harambee nyingine, mwenyekiti, mchungaji, msisite kuniita, kwa sababu maendeleo ya kanisa ndio maendeleo ya Chunya. Mimi bahati nzuri nyumbani ninapoishi ndiko njia ambako ofisi yetu ilipo. Kwa hiyo ninaona kupitia hili jengo mji wa Chunya na mtaa wetu umebadilika. Hongereni sana kanisa, na Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana. Awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, na niombe kupitia kanisa hili tuendelee kumwombea mama yetu, lakini pia tuendelee kuwaombea viongozi wetu akiwepo mkuu wa wilaya, mkurugenzi, baraza la madiwani na viongozi wengine wote. Tuendelee kuwa na ushirikiano huu ambao tumekuwa nao ili changamoto ambazo zinaikabili ndani ya wilaya yetu tuendelee kwenda kuzimaliza. Tunapomwombea Mheshimiwa Rais, maana yake mnatupa sisi, mnatufungulia milango. Tunapoenda kugonga hodi kwake, anatupokea na kutusikiliza vizuri, yeye pamoja na wasaidizi wake waheshimiwa mawaziri, ili changamoto tunapozipeleka kwake yeye anazipokea, na sisi huku ndio tunapopona wilaya yetu ya Chunya. Na nitaomba kwenye ibada zenu mnazoendelea nazo, tutaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, lakini pia mwaka huu tutakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na wenyewe tuendelee kuombea uendelee kuwa wa amani, upite kwa utulivu, na baadaye uchaguzi mkuu wa mwakani uweze kwenda vizuri na nchi yetu iendelee kuwa eneo salama la kuishi. Ndugu zangu,